Ama hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari, sikilizeni sasa akhbari za salatu alfajri. Hadithi nambari 555 al-Bukhari, Sahihu Muslim hadithi nambari 632. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yataaqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahari wa yajtami'una fi salati al-asri wa fi salati al-fajri, wanapokezana juu yenu malaika usiku na mchana. Sasa kuna malaika Allah anawateremsha misikitini, shifti yao ya kubadilishana ni katika sala mbili, katika sala ya al-asri na katika sala ya alfajiri. Wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajri, wanakutana misikitini katika sala mbili baada ya kumaliza mizunguko yao, sala ya al-asiri na alfajiri. Wanakutana kwa ajili ya nini? Kubadilishana shifti. Wale walioingia alfajiri watapanda alasiri kuelekea mbinguni, na wale waliokuja alasiri alfajiri yake ndio wanakabidhi shifti yao na kupanda mbinguni. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, Mtume anasema kisha wale waliokesha kwenu, hawakeshi hivi hivi, kuna kazi maalumu wanafanya, wana mafaili maalumu, kuna jambo maalumu wanalisaka, kuna ripoti maalumu wanapeleka kila sala ya alasiri na kila sala ya alfajiri. Wakishapanda wale waliokesha siku ile kwenu nyie, fayasaluhum Allahu wa huwa a'lamu bihim, Allah atawaita na kuwauliza hali ya kuwa Allah anajua kila kitu, bali anawauliza tu. Fayaqul, atasema kaifa taraktum ibadi, nipeni habari za waja wangu, mmewaacha katika hali gani? Malaika watasema taraknahum wa hum yusallun, ewe Mola, tumewaacha hali ya kuwa wanaswali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulipowajia tuliwajia hali ya kuwa wanasali. Fahanian thumma hanian, hongera kisha hongera, ya man yus'adu biismika kulla yawmin fi salati alfajri, ewe ambaye jina lako huonekana katika kila sala ya alfajiri, ewe ambaye jina lako hupandishwa katika kila sala ya alfajiri kupelekwa huko kwa mfalme mkuu Allah jalla fi ulah. Ndugu zangu, faida nyingine ya kuisali sala ya alfajiri jamaatan, kwa jamaa, fil masjidi, msikitini, na sio jamaa na watoto wako nyumbani. Sala ya alfajiri ni lazima kwa wanaume na wanawake wote, wanatakiwa kuamka muda wake. Akina mama waiswali majumbani, akina baba waiswali misikitini. Bendera maalum huchomekwa katika nyumba ya wale wanaoswali alfajiri. Bendera hiyo hakuna mwenye macho Wa kuiona isipokuwa viumbe wa aina mbili. Ni bendera gani na nini maana yake? Na viumbe wa aina gani hao wawili wenye uwezo wa kuiona na kina nani hawana uwezo wa kuiona? Bendera maalumu. Wallahi sikwambia kuwa hiyo ni bendera ya chama fulani. Hiyo siyo bendera ya chama fulani, hiyo siyo bendera ya timu fulani, hiyo siyo bendera ya klabu fulani wala kikundi fulani. Hiyo ni bendera imetoka katika mbingu ya saba. Bendera hiyo chata yake imeandikwa fi dhimmatillahi, katika hifadhi ya Allah, katika himaya ya Allah, katika ulinzi wa Allah. Allahu akbar. Leo nataka nikwambie, mswaliji wa swala ya alfajiri, Allah anamletea ulinzi maalumu kutoka mbinguni. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, ni viumbe wasiochoka, viumbe wasiosinzia, viumbe wasiokula chakula, viumbe wasiokunywa maji, viumbe wasiokuwa na matamanio, viumbe wasiokuwa wanawake wala wanaume, wameumbwa kutokana na nuru.